Ebane, ladies and gentlemen, boys and girls, right now naisikiliza Nyundo TV kwa hewa kwa spika zako kutokea 255 Dar es Salaam. Au sio bana? Issue iliyokuwepo ni kwamba kama unamfahamu Steven Nyerere ni mshikaji fulani hivi ambaye yeye anakuwa na play part kubwa sana kwenye misiba mbalimbali ya mastaa, umeona, and then anakuwa kipaumbele sana kwenye matatizo ya wasanii na vitu kama hizo, umeona. Lakini juzi kati bana, Steve Nyerere aliyakanyaga maji ya moto kwa kumdisi Billnass Bill Nenga, au sio? And then Billnass akihojiwa na kituo fulani hivi cha TV, and then akamgeuzia maneno kwamba akasema kwamba mshikaji yeye design kama kazi yake yeye ni kula rambirambi, yani yeye biashara yake haina mtaji zaidi ya kalamu na daftari. Tena hata asipokuwa na kalamu anaweza design kama akaomba fulani hivi, umeona. Design kama imeonekana ni bifu nzito sana, watu wakaonekana wakikaa mtaa mmoja, wote wanakaa Kinondoni ya watu, umeona, wanakaa mtaa mmoja, lakini imeonekana design kama ni watu fulani hivi ambao sio majirani wema, ni majirani fulani hivi ambao huwa hawaelewani mara nyingi, kila mtu anakuwa anavimba. Na design kama hapo tunakumbuka msemo fulani hivi ambao unakwambia kwamba mafahali wawili huwaga wakai zizi moja, au sio? Lakini mimi ninachoelewa ni kwamba mastaa wengi wakiwa wanakaa mtaa mmoja, basi utakuta wenyewe wengi wao wa Tanzania wanakuwa wanavimbiana na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea vitu kama hivyo, tunakuwa design kama hatushangai hivi kwamba Billnass na Steve Nyerere kuwa wanagombana, design kama hatushangai kibongobongo, lakini tunachokishangaa ni kwamba maneno makali kutumika kwenye media mbalimbali za Tanzania, umeona, na vitu kama hizo, umeona, huyu anamrushia huyu kijembe, huyu anamrushia huyu kijembe, umeona, au sio? Usisahau kusubscribe hapo chini and then kubonyeza alama ya kikengele ili mradi kuwa unapata zile taarifa zetu pindi tu tutakapoziposti. Hii ni Nyundo TV.